Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ebana, mashtaka mazito ya golikipa wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Ramadhani Kabwili bado zinaendelea kutengeneza vichwa vingi vya habari mara baada ya golikipa huyo kijana kuweza kuzungumza kwenye kipindi kimoja cha michezo katika kituo cha redio cha East Africa Radio na kuweza kusema kwamba wakati akiwa kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans msimu uliopita chini ya Mwinyi Zahera, uongozi wa klabu ya soka ya Simba uliweza kumfuata na kumshawishi aweze kucheza ili aweze kupata kadi ya njano kunako mchezo dhidi ya JKT Tanzania, ambapo angepata kadi hiyo ya manjano ingemfanya aweze kukosa mchezo ambao ulikuwa unafuata ambao ulikuwa ni wa dabi ya Kariakoo dhidi ya watani zao wa jadi Simba Sports Club. Baada ya kusema hayo, kumekuwa na maneno mengi sana kuhusiana na swala la Ramadhani Kabwili kutoa kauli hiyo, lakini pia kama tulivyoweza kushuhudia, Haji Sunday Manara ambaye ni msemaji wa klabu ya soka ya Simba ameweza kumjibu au ameweza kutoa taarifa kupitia ukurasa wake wa Instagram na Facebook akisema kwamba siku ya kesho ama siku ya leo sasa ndiyo wataweza kutoa majibu ya tuhuma za bwana mdogo huyu Ramadhani Kabwili ambaye amesema kuna viongozi wa klabu ya soka ya Simba waliweza kumfuata na kumwahidi gari ndogo aina ya IST endapo angeweza kupata kadi ya njano kunako mchezo dhidi ya JKT Tanzania, ambayo kadi hiyo ingemfanya kukosa mchezo uliofuata dhidi ya watani zao wa jadi Simba Sports Club. Kwa hiyo imeonekana kama Ramadhani Kabwili ameweza kuzungumza kile ambacho ameweza kukizungumza kwenye media hiyo ambayo alikuwa ameenda kufanya tour, lakini pia Haji Sunday Manara hajataka kumwattack moja kwa moja na kusema pengine ni uongo, lakini pia ameweza kumtaka aweze kuleta ushahidi. Lakini mbali zaidi, shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF kupitia taarifa iliyotoa wamesema wamezisikia tuhuma za Ramadhani Kabwili, lakini kupitia secretariat na wao wanazichunguza kwa kina kuona tuhuma hizo ambazo wamezitoa Ramadhani Kabwili kwamba zina ukweli gani na waweze kuchukua hatua stahiki. Kwa hiyo sio swala la mtu kuweza kumwattack mtu mwingine kama Ramadhani Kabwili labda akasema uongo ama yeye Manara labda ndio amesema ukweli ama nani amesema ukweli, lakini kitu kinachosubiriwa ni ushahidi wa Ramadhani Kabwili ambaye aliweza kuzungumza kwenye kipindi hicho na akaweza kutoa madai yake kwamba viongozi wa Simba walimtafuta. Kwa hiyo yeye anafahamu na tunaamini kwamba atakuwa na ushahidi tosha katika kuzungumza maneno hayo, na vilabu washahidi watitabidi waletwe na hao ambao walikuwa wamehusika kwenye tukio hilo ili waweze kuchukuliwa hatua kali. Kwa hiyo kitu kinachosubiriwa ni kukamilika kwa ushahidi, na kama jinsi ambavyo Haji ameweza kusema, amesema kwamba bwana mdogo huyo ajiandae kutoa ushahidi ili swala hili liweze kuchukuliwa hatua zinazostahiki. Kwa hiyo so far kitu kinachoendelea ndo hicho, kimekuwa kikitrend sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na gari aina ya ST ambayo Ramadhani aliahidiwa na viongozi wa Simba, ambapo bado hawajawataja viongozi hao. Kwa hiyo kwa sababu swala limeshafika TFF, itabidi aende kuwataja kunako shirikisho hilo la mpira, na TFF wao wataona tuhuma hizi kama zina ukweli, na wao ndio watachunguza kupitia kamati zao mbalimbali ambazo zinafanya kazi ndani ya shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF, kisha watarejea kwa Watanzania ama wapenda soka hapa nchini na kuweza kuthibitisha tuhuma hizo, je, ni za ukweli ama ni tuhuma za uongo, na kama ni za ukweli inabidi adhabu kali ziweze kufuatwa ama sheria kali ziweze kufuatwa na adhabu ziweze kutolewa, na zimekuwa ni kitu cha mazoea sana kuweza kuwa na rushwa kwenye michezo hii, na hata kwenye mechi za mikoani huwa inasemekana vilabu vikubwa hivi vikienda mikoani huwa vinatoa rushwa kidogo kidogo ili kuweza kushinda mechi. Kwa hiyo ikigundulika ni kweli, ni vema adhabu kali zikaweza kutolewa ili mpira wetu uweze kuendelea. Lakini pia ikigundulika ni uongo kwamba golikipa huyu wa Yanga ameichafua tu klabu ya soka ya Simba na viongozi wake, basi na yeye ataweza kuchukuliwa adhabu na ataweza kuadhibiwa kutokana na kauli hii ambayo ameweza kuizungumza kwenye media bila kusema kwa sehemu nyingine yoyote. Alitakiwa kwanza, mimi nafikiri angeripoti TFF wakati ambapo ameweza kukutana na tukio hilo. Kwa hiyo sijui kwa nini aliamua kunyamaza, lakini jana ndio akaweza kusema kunako shirikisho la mpira Tanzania, akizungumza kupitia East Africa Radio kwenye kipindi cha Kipenga Extra. Hebu niachie komenti yako, wewe unazungumziaje suala la Ramadhani Kabwili?
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azar Alli, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.